Hii ni BIN K TV ndugu mtazamaji, upo nami BRK aka Jibril. Leo nipo na TOLO PRO, director mkali, nani asiyemjua sasa hivi kwa camp. Bana vipi bro?
Safi, misha vipi?
Safi mzima.
Ya mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo mengine?
Salama.
Mbona siku hizi upo kimya? Kuna nini?
Ah, sisi tupo, sema tuna harakati za kazi ndio basi mtoto yuko kimya, lakini sisi tupo. Yeah, of course.
Siku hizi bado upo kwenye kazi?
Yeah.
Kwa siku hizi hizi kabisa kwa wiki hii.
Ya wiki hii nzima nina kazi mpaka Jumamosi panda niko kazi, lakini nafikiri kazi ndio zinaweza niko busy, lakini mimi nipo. Yeah.
Yes, sasa hivi Tolo ndo director ambaye yupo sana, ambaye amejulikana kwa camp mpaka kwenye video za founder, yeye ndo ambaye anazishuti. Ilikuwaje mpaka mwanzo kwa unapata kwa tenda za kumshuti founder, ilikuwaje?
Nafikiria ni waliona kazi ulivyoifanya. Kazi zangu pia wanaziangaliaga muda. Sasa ule management yake ambaye ni Zedi alinicheja akanitumia kazi, nikasikiza akasema brother, kazi tunaweza tukaiua. Nilivyofikiria nikampatia idea nilizozitengeneza mimi, akasema okay, tufanye. Kawa hivyo.
Yeah, kwa nyimbo zake nyingi, baadhi ya nyimbo yake kabisa nyingi kabisa ni wewe ambaye ndio unafanya nini? Unazishuti. Yeah. Ilikuwaje kabisa mpaka mkaanza kujuana kwa nyimbo zingine sio hata hizi za sasa hivi?
Nafikiri nyimbo zake zote alizozifanya hapa ilitokea mimi ndo nilizifanya, na sio zile mbili tu, ziko nyingi sana alizozitengeneza. Angeendelea kuikaa hapa, nafikiri mimi ndo ningeendelea kuzifanya sababu management yake ilinicheki nilivyofanya kazi ya kwanza inaitwa Nitatokaje. Akaikubali akasema bro, unaweza kazi. So mimi ningependa uendelee kutufanya kutusupport. Nikasema haina noma. Basi ilivyokuja kazi ya pili tena ilibidi wanicheki, nikawa nimefanya kama vile tena. Nafikiri ndio hivyo, mimi ndio nitakiwa nafanya kazi za Dogo Founder, yeah, of course.
Yeah, kwa founder kwa changamoto zake kipindi mpo kwenye shooting kabisa inakuwaje? Anakuwa ni msumbufu sana au?
Sio msumbufu, sema unajua mtu hawezi kukosa changamoto na kuna kula kujisawa, kwa na perform mara hisia zikamuama, akapunguza mood, ikamfokea tena akarudi. Lakini pia changamoto unajua tena kwenye kushuti kuna baadhi ya vitu lazima viwe vikae sawa. Kuna shoti na kuna shoti ni ngumu zinamzidi, lakini anajikaza kaza, lakini mwisho siku anakwama. Ila dogo sio msumbufu.
Yeah.
Akielekezwa anaelekezeka.
Kabisa mkimwelekeza vitu vingine kabisa ufanye hivi ufanye hivi anakuwa ameshika kabisa kama mapema.
Yaani mapema sana.
Na kwa gharama zake yeye kabisa mnazomshutia, kwa gharama ambazo wao wanakulipa ni za sawa sana wasanii wengine au unawekea kwenye bei yake ya tofauti?
Wenyewe wale wanazidi wale. Ah, mimi mwenyewe nishapiga nimeona dogo ana mjini, sasa mimi namlegezea kamba vipi? Na mimi napiga hapo hapo. Kwa hiyo dogo wale wanalipa vizuri, management yake analipa vizuri, sio kama wasanii. Kidogo mimi nikiweka msumari wanalewa tunatoa, lakini kinachokuja kitu ni kikubwa sana. Kwa hiyo wanatoa hela tofauti na wasanii wengine.
Yako ni kubwa au ni ndogo?
Ni kubwa. Ah, sasa mtu ule ashafika hadi Wasafi kapewa nafasi kabisa. Sasa unaona kula, unajua mtu akiwa na brand unakula hapo kwenye brand zake. Wanasemaga watu wenye brand watu wake, lakini management yake kidogo inatoa hela.
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa hivi kwenye ngoma zake au wewe ndio ambao umewekwa utakuwa unazishuti au ndio itakuwa tu inawezekana kuna muda wakikupa tenda au kuna wengine hata wanaweza tu wanaweza kuchukuliwa waweke tenda nyingine tu kama kawaida?
Ah, kwa sababu dogo sasa hivi ameenda shule na mimi ni director hapa kwetu Kigoma. Kesho na kesho kutwa sijui tutakuwa wapi na nini, kesho atakuja, lakini mimi ni mtu ambaye nimeteuliwa kuwa nafanya kazi yake akija nyumbani.
Yeah.
Kwa akiwa anakuja nyumbani naweza nikafanya, okay, anaweza kampa mtu mwingine akafanya na nini, lakini 100% mbona nategemea mimi kuwa nafanya kazi zake. Yeah.
Yeah. Lakini umesainiwa au tu ndo itakuwa inawezekana?
Kwa hiyo mimi sio kama nimesaini, sijasainiwa.
Yeah.
Sijasainiwa. Na kama swala ya kusainiana itakuja basi itakuwa ni sawa, lakini mimi sijasainiwa, mimi direct nafanya kazi na wasanii wote.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yote analeta nyimbo yake, anaambia dakika hivi na hivi na basi mimi naijazia tu basi fresh. Mimi si kwamba na mkataba, nilisema wakijaga wana tabia za kunicheki Tolo uko wapi, nataka tufanye kazi kaka. Kwa hiyo tunaenda tunaangalia, tunasikiza nyimbo, tunapanga ili tukiwa pamoja, tunamaliza.
Unavyoona wewe kwa wasanii wengi kabisa, wasanii gani ambao unaweza ukafanya wewe ukiingia nao tu nani kwenye kazi, yani hawanaga usumbufu, eh? Ni kina nani kama?
Zamani ndio kulikuwa na wasanii wasumbufu.
Yeah.
Muda kipindi hichi si hamnaga tena msanii msumbufu.
Yeah.
Msanii anataka kupata kitu kizuri, kwa hiyo wanakuwa ni waelewa.
Yeah.
Hapo mwanzoni tulikuwa tunakuta msanii ndo amesikia mwenzake kaanza kuimba, naye akakurupuka kaanza kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yuko kumpanga alikuwa na shughuli sana.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu wasanii wote kwa sasa hivi hakuna hata msumbufu.
Yeah.
Kila mtu kimpanga anapangika na mnafanya kazi. Yeah.
Yeah, lakini kwa unayoona wewe kabisa eti yani yule mimi nikikwaga naye anasikiaga tu anaga kama ninavyoshoot naona tu ni kawaida.
Wote wote wote.
Wote wako sawa. Siwezi kusema kwamba huyu hapa anafanya vibaya, huyu anafanya vizuri. Wote wako wanafanya vizuri. Kwa sababu kila mtu lengo lake ni kupata picha kubwa na kila mtu anatamani kupata nini? Kupata video nzuri. Kila mtu anatoa hela, hakuna anakuja kufanya bure. Kwa hiyo lazima awekeze akili yake kwenye kuperform vizuri.
Kwa wasanii wengine unawapa ujumbe gani kwa unavyoshoot wewe wale watu unaokaga unawashoot nini, unawapa ujumbe gani?
Kwanza nataka kuwapa ujumbe kwamba nimebadilisha logo ya ni D na T katikati pale, inamaanisha Director Tolo. Kwa hiyo nimebadilisha logo ni ya gold. Sio kafikiri kwamba mbona hii huyu tumepigwa huyu director mbona sio Tolo. Kwa hiyo ni mimi. Nafikiri tumezoea kuona kichwa mwisho, sasa hivi nimebadili natumia gold ambayo ni ya maandishi. Na lingine ni kwamba wasiwe na uoga Director Tolo kwamba tumebuni sana, idea ni nyingi. Kwa nataka watu wawe pamoja na mimi na wasanii pia walete kazi ili tuweze kuzitengeneza kwa ubora. Yeah.
Tumeshukuru kwa muda wako.
Basi niseme asante. Lakini lingine ni kwamba mwezi wa 4 naweza nikafungua studio yangu ya audio. Kwa hiyo nitaomba wasanii pia wasiwekeze maji kwa sehemu moja, wakaribia na studio kwangu waweze kuja kupata vitu vyenye quality. Yeah.
Yes. Neno moja kwa mashabiki.
Nawapenda na wategemea pia tuendelee kusupport muziki wetu. Alafu tumsupport Dogo Founder na tuwasupport wasanii wote wanaofanya kazi. Tushare link, sio lazima msupport mpela. Hata ukishare link yake kwa status pia unakuwa umemsupport. Yeah.
Ndugu mtazamaji, upo nami BRK. Leo nilikuwa na Tolo, kwa vitu alivyokuambia umevisikia. Na anakuambia kuwa mwezi wa 4 atakuwa na studio yake mwenyewe ya kutoa audio. Ila yani usimuache, uwe naye bam bam. Ila nakusihi tu kitu kimoja ndugu mtazamaji, ili wa kwanza kupata vigongo vyetu vipya kama na hichi, subscribe, like, comment na kushare. Bye.